Tunaokwenda kuweka baina ya CRDB, NHIF pamoja na CHUTCU ni katika chama hiki cha ushirika cha CHUTCU. Hii bima ya afya ambayo tunakwenda kuitoa, gharama yake ni nafuu sana. Nitaacha mambo ya gharama, watazungumzia wenye bidhaa wenyewe, lakini sisi tunakuja kama CRDB kwamba tukitambua kwamba uwezo wa mkulima wa Kitanzania kwa sasa hivi kuweza kutoa ada ya bima ya afya ambayo inamwezesha yeye pamoja na familia yake kuweza kupata huduma hii kwa mwaka mzima ni mdogo sana, ni wachache wanaoweza. Kwa hiyo tunakuja kama CRDB tunasema kwamba NHIF, wewe ili uweze kutoa huduma ya afya kwa huyu mkulima ambaye ni mteja wetu, ambaye ni mwanachama wetu, utadai kiasi gani? Gharama zako ni kiasi gani? Akishatuambia gharama, sisi tunatoa zile gharama, tunamlipa upfront moja kwa moja. Sasa kwa sababu sisi hawa ni wanachama wa chama ambacho ni wateja wetu, sisi tunaweka sasa utaratibu wa kuja kupata marejesho ya mkopo huu ambao tutakuwa tumeutoa wakati wa mavuno. Tunasubiri hadi mavuno yawe tayari, ndipo tutakapoanza sasa kufanya recovery au deduction au marejesho yatafanyika baada ya kuwa mavuno yamepatikana. Lakini sasa uangalie kwamba ni nafuu sana, kwa maana kwamba hatuna riba yoyote ambayo kama benki ya CRDB tunatoa katika mkopo huu ambao tunatoa kwa ajili ya malipo ya bima ya afya. Hakuna riba, ni mkopo tunaotoa ambao hauna riba. Lakini pia hakuna ada yoyote ambayo mkulima au chama kitatoa ili wananchi wake au wanachama wake waweze kunufaika na huduma hii. Kwa hiyo hakuna ada, hakuna riba, na marejesho yanafanyika wakati wa mavuno. Kwa hivyo hii itamwezesha mwanachama pamoja na familia yake kuweza kupata huduma ya afya kwa mwaka mzima.
Lengo la mpango huu ni katika maeneo makuu kama matano hivi. Lengo la kwanza ni kuongeza wigo wa wananchi katika mfumo wa bima ya afya. Kama tunavyoelewa kwa hivi sasa ni 8% tu ya Watanzania wote wanajumuika katika mpango huu. Kwa hiyo tunaona bado kuna asilimia kama 92 ya Watanzania wako nje ya mfumo wa bima ya afya na wanapata changamoto wakati wa kupata huduma za matibabu kwa sababu vipato vingi ni vya msimu. Lakini lengo la pili la mpango huu ni kuongeza wigo wa wananchi katika vyama vya ushirika ambavyo tunaelewa kwa jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita ni moja ya vipaumbele vya serikali katika kuimarisha ushirika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia mpango huu wakulima wengi watatumia fursa ya vyama vya ushirika kupata na kunufaika na bidhaa hii. Lakini lengo la tatu ni kuwakinga wakulima dhidi ya gharama za matibabu, kwa sababu tunaamini kwa kuwa vipato vya wakulima ni vya msimu na maradhi yanakuja bila hodi, kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu anaweza kawa amekwisha fanikiwa kupata mapato, lakini pale anapougua kuna uwezekano kuingia katika hatari ya umaskini kwa sababu ya kushindwa kumudu gharama za matibabu. Kwa hiyo hapa mpango huu unalenga kuwasaidia wakulima wasiweze kutumia mitaji yao katika kujigharamia gharama za matibabu ambazo zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku na wananchi wengi wanashindwa kuzimudu. Lakini lengo la nne ni kuwawezesha wakulima kufaidika na huduma za kibenki zinazotolewa na benki ya CRDB. Kwa maana nyingine, kwa sasa hivi tunakwenda kuongeza thamani ya kadi ya benki ya CRDB. Mbali ya huduma nyingine kama mikopo ya pembejeo, mikopo ya zana za kilimo na mbegu na kadhalika, mkulima huyu sasa atakuwa na uwezo wa kuwa na bima ya afya na mwisho wa siku kuweza kuona thamani ya kuwa mteja wa CRDB. Benki itawalipia wanachama hawa kadi za bima ya afya Na mwisho wa siku watakuwa na uwezo wa kupata huduma za matibabu hata kabla ya kuuza mazao. Na hii ndio dhana ambayo tunaitekeleza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na uhakika wa kupata huduma za matibabu bila kikwazo cha fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mpango huu mwanachama mchangiaji atachangia 76,800 kwa mwaka, sawa na shilingi 213 kwa siku, na mwenza wake kwa namna nyingine au yoyote ambaye atakuwa anatakiwa kufaidika katika utaratibu huu, naye atachangiwa kiasi kama hicho kwa mwaka. Na kama watataka kujumuisha watoto chini ya miaka 18 watachangiwa shilingi 50,400. Kwa hiyo utaratibu huu unatoa wigo mpana sio tu kwa mkulima, lakini pia wale wategemezi wote ambao wako chini ya mkulima huyu. Na kama
Na mimi nimesema kwa wakulima, twende tukawaambie viongozi wetu, twende tukawaambie wakulima wetu kwamba unapokuwa umekata bima ya afya kwa mtindo huu, unakuwa ina maana huna kitu ambacho utakuwa unawaza tena. Wewe kazi yako ni kulima tumbaku tu na kukata kitambulisho hiki cha NHIF ambapo kitakava matibabu kama ambavyo yametajwa hapa. Nadhani kuna haja ya kueleza vizuri, na nilifurahi kumbe imeelezwa ni kuanzia zahanati mpaka hospitali ya rufaa ya kitaifa. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Nasema hivi kwa sababu gani? Wakati mwingine kwa watu ambao hawana bima ya afya tumeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii mpaka inadiriki mtu anaweza kuonyesha ugonjwa wake hadharani ili apate huruma ya Watanzania. Mtu angelikuwa na bima ya afya, hakuna sababu ya kuonyesha ugonjwa wako kwenye mitandao ya kijamii. Lakini imelazimika hivyo kwa sababu hakuna namna. Anatafuta ile huruma ya Watanzania. Na Watanzania tunafahamiana. Watanzania kweli huwa wanajitokeza, wanasaidia. Lakini basi ili kupunguza matatizo hayo ya watu kuonesha magonjwa, kumbe anaweza kuwa na bima ya afya ikamsaidia kuondoa hiyo fadhaa ambayo anaweza kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kila mtu akaona. Wakati mwingine magonjwa tunaokuwa nao ni siri. Wakati mwingine anapaswa ufahamu wewe na daktari wako tu. Sasa kwa sababu huna bima ya afya, unakuwa huna uwezo, inabidi uweke aibu pembeni, ugonjwa ule uonyeshe kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi naona ni fursa nzuri sana kwamba mkulima ana uwezo wa kuwa na kitambulisho cha bima ya afya akatibiwa mwaka mzima katika hospitali zote za nchi hii. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, hili ni jambo zuri na ni kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.